Unaangalia SUA TV. Unaangalia SUA TV.
Ujio wenu kuja kuona ufunguzi wa semina yetu kwa ajili ya uadilifu na kupiga vita rushwa katika taasisi. Sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tunatilia maanani sana, tunatoa umuhimu wa pekee kwa wafanyakazi wetu kuweza kufahamu taratibu zote ambazo zinaelekezwa na sheria mbalimbali na miongozo ya serikali kuhusu uadilifu katika utumishi wa umma, lakini vile vile kuhusu kupiga vita na kuzuia rushwa katika taasisi na serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo leo tunashukuru wenzetu wawezeshaji kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, lakini vile kutoka ofisi ya Rais, Tume ya Maadili, ambao wamekuja kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu wapya na wafanyakazi ambao wamehamia kutoka sehemu mbalimbali za serikali kuja kujiunga na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Kazi na ni mara yao ya kwanza kuja katika utumishi wa umma. Kwa hiyo tunachokitegemea sasa ni kwamba hawa wameanza katika mguu ulio sahihi, na mategemeo yetu ni makubwa sana. Watatumia nafasi hii ya leo kujifunza hayo waliofundishwa na kuanza kuyafanya katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo kinachotegemewa kutokea sasa ni kwamba utumishi wao utakuwa uliotukuka zaidi kuliko ambavyo wasingekuwa wamepata mafunzo haya.
Sawa, kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, mwanzoni nimegusia namba ile baada ya kupata mkupuo wa wafanyakazi wengi. Kwa kiasi gani kumekwenda kurahisisha kazi nyingi ambazo pengine zilikuwa zinafanywa na watu wachache?
Ni kweli hiyo tunapaswa sana kuishukuru serikali kwa sababu tumepata ongezeko la walimu zaidi ya 80 na kati ya hao zaidi ya 40 ni tayari wanaweza kuingia darasani. Hiyo ni ongezeko kubwa sana ambayo inaendana na mabadiliko ya chuo chetu ambapo tuna wanafunzi wengi. Na wengi ni vijana wenye nguvu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba shughuli za taaluma katika chuo zitakwenda kuboreka, na sio hao tu, na wafanyakazi wengine ambao tumeongezewa wa vitengo vingine ni nguvu mpya ambayo ni kubwa sana katika kutimiza majukumu ya chuo.
Nini wito wako sasa kwenye kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuwa wanazingatia yale maadili ya kazi kama ambavyo wamepata kwenye mafunzo leo?
Neno langu moja ni kwamba inawezekana, timiza wajibu wako. Ni kwamba SUA inaweza kwenda mbele kama wafanyakazi wote watatimiza wajibu wetu na kufikia malengo ya chuo ambayo kwa sasa yanakwenda vizuri. Tunategemea kwamba sasa yatakwenda vizuri zaidi.
Tofa Paulo Mahonge. Mimi ni profesa mshiriki katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ndaki ya sayansi za jamii na jinsia, idara ya sera, mipango na management. Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti uadilifu ambayo inafupishwa kwa kifupi KKU. Sasa kamati ya kudhibiti uadilifu SUA ni moja ya kamati kama hizo ambazo ziko katika taasisi mbalimbali za umma vikiwemo vyuo vikuu kama SUA. Na hizi kamati ziliundwa kwa agizo la serikali ili kushughulikia changamoto mbalimbali zinazohusiana na ukiukwaji wa maadili. Na kwa upande wa SUA, kamati hii ya kudhibiti uadilifu iliundwa Oktoba 2018 na ikapewa hadidu za rejea. Lakini kati ya hadidu hizo za rejea, lililo kubwa zaidi ni kukusanya changamoto na malalamiko mbalimbali ya ukiukwaji wa uadilifu kutoka kwa wanajamii au wanajumuiya wa chuo, wakiwemo wanafunzi na wafanyakazi. Alafu baada ya hapo iweze kuzishughulikia kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo, kwa sababu ukiukwaji wa masuala ya uadilifu yanakwamisha sana maendeleo. Tija inategemea watu kuzingatia masuala ya utawala bora. Kwa hiyo maadili kwa upana wake ni pamoja na mambo mengi yakiwemo haya masuala ya rushwa, tuseme mavazi na jinsi ambavyo tunatumia lugha ambazo ni mbaya katika kutoa huduma ambazo zinawakatisha tamaa na pia wakati mwingine pia hata kuvuruga saikolojia ya wateja wetu. Sisi wateja wetu wakubwa ni wanafunzi, lakini tunafahamu kwamba wanafunzi hawako wao peke yao kama wateja tu, lakini tunao wateja nje ya chuo, wazazi na kadhalika, kwa sababu hawa wote ni wadau katika maendeleo ya taaluma Tanzania. Kwa hiyo tuseme hii kamati ya KKU Yaani kamati ya kudhibiti uadilifu inafanya masuala yote yanayohusiana na kuwafanya wafanyakazi wazingatie miongozo ya kimaadili katika ufundishaji wao. Na ndiyo maana sasa si swala tu la kupokea malalamiko kutoka kwa hao wadau, lakini pia na swala la kujenga uwezo au kuongeza uelewa kuhusu masuala ya uadilifu. Na ndiyo maana siku hii ya leo tumekuwa na mafunzo katika kutekeleza hiyo hadidu ya rejea, maana ziko hadidu nyingi za rejea, lakini hiyo mojawapo ni hiyo ya kutoa mafunzo ili kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kwamba miongozo ya kimaadili kwa mtumishi wa umma ikoje. Na ndiyo maana tumewaleta wafanyakazi mbalimbali kutoka katika vitengo mbalimbali vya SUA, waajiriwa wapya, lakini pamoja na wale ambao wamehamia SUA. Maana huwa kuna tofauti ile tunasema utamaduni wa kishirika, utamaduni wa kishirika yani organizational culture inatofautiana mahali na mahali. Kwa hiyo kuna waliohamia SUA ambao nao tumefikiri ni vyema katika mafunzo kama hayo pia waweze kutambua kwamba SUA inafanya nini na waweze kuzingatia miongozo ya kimaadili. Na niseme tunashukuru sana kwa sababu kumekuwa na mwitikio mkubwa watu baada ya kuundwa hii kamati pamoja na kutekeleza majukumu yake, ikiwa pamoja na kutoa haya mafunzo kama ya leo, watu wamekuwa wanaitikia kama leo mlivyoshuhudia, kumekuwa na watu wengi, pamoja na kwamba mafunzo yenyewe yamechukua siku nzima, lakini umeona jinsi ambavyo watu walikuwa na nia ya kuelewa, na baada ya kuelewa sasa waende wakayaweke katika matendo yao ya kiuhalisia ya kila siku, ili tuweze kuongeza tija ya kitaaluma SUA, lakini pia hata kuhusu maslahi ya watu, kwa sababu huwezi kuyatofautisha haya masuala ya kitaaluma, masuala ya maadili pamoja na maslahi ya watu ya kimaisha ya kila siku, ili kuongeza tija katika hayo yote. Sasa hii inasaidia kujenga jina zuri la watu wenyewe wafanyakazi, lakini jina zuri la jumuiya ya SUA, lakini pia jina zuri na tija kwa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, hayo ndiyo ninayoweza kusema kuhusu kamati hii na kwamba mafunzo ya leo yalihusu nini. Asanteni sana.
Pengine sasa tuambie mheshimiwa, hali ipoje katika upande mzima wa maadili kwa wafanyakazi hapa?
Niseme hali ya maadili, niseme kwa kweli imekuwa ni, niseme ni nzuri, na nikisema nzuri nina maana kwamba watu baada ya kupata mafunzo, kwa mfano nikitoa mfano, maana tumesema leo ni muendelezo wa mafunzo kama haya, nikitoa tu mfano kwamba tulifanya mafunzo kama hayo mwaka 2021 mwezi Januari, I mean mwezi wa Julai, na baada ya hapo watu wamekuwa wamebadilika kusema ukweli, hata katika ule mwenendo wao, zile changamoto ambazo tumekuwa tunazipokea zinazohusiana labda na malalamiko ya ukiukwaji wa maadili, labda mfanyakazi anamlalamikia mfanyakazi mwingine, yamekuwa yanapungua. Ingawaje kumekuwa na changamoto nyingine zinajitokeza, lakini tuseme uelewa huo umesaidia sana watu kujua ni mahali gani waripoti wakiwa na matatizo kama hayo yamewakumba, lakini pia imeleta kama hali fulani ya nidhamu ya watu kubadilika, kwa sababu wanajua kwamba nikifanya kitu fulani kumbe kuna mahali pa kupeleka mambo kama hayo, na wanajua ipo kamati ambayo inazishughulikia changamoto hizo.
Kwa majina naitwa Anastasia Niyonkuru Bikuba. Mimi ni mkufunzi msaidizi katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine na niko hapa naendelea pia na masomo yangu. Kwa namna ya pekee sana napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na management nzima ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ambapo imechukua nafasi hii kutupa mafunzo haya ya kudhibiti na kupambana na mambo ya rushwa, lakini pamoja na masuala mazima ya uadilifu. Sisi kama waajiriwa wapya tumejipanga katika swala zima la kuenenda na uadilifu kwa kuwa tumepata haya mafunzo. Tumejipanga katika kushirikiana kwa pamoja kufanya yale yote ambayo tumefundishwa siku ya leo. Pia tunapambana na masuala ya rushwa kwa namna kubwa, kwamba tumepata ile elimu ya kupambana na rushwa, hivyo hatutaweza kuendekeza yale matendo ambayo ni ya kirushwa. Kwa hiyo tutakuwa mawakili wazuri wa kupambana na vitendo vya rushwa, hasa Kwa wanafunzi wetu ambao wako hapa. Kwa hiyo tutakuwa pia ni mabalozi wazuri katika kuwafundisha kuepukana na masuala mazima ya rushwa. Kwa hiyo tutakuwa pia tukikumbushana sisi kwa sisi juu ya vile viapo ambavyo tumevifanya ili tuweze kutimiza wajibu wetu kama watumishi wa serikali.
Kwa majina mimi naitwa Mbonea Joshua Mweta, ni mfanyakazi mwanataaluma kutoka idara ya uhandisi misitu na sayansi ya mazao ya misitu ambayo iko ndani ya ndaki ya misitu ya wanyamapori na utalii ndani ya chuo hichi kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Siku ya leo management ya chuo kupitia kamati ya kudhibiti uadilifu imeandaa mwendelezo wa semina za namna ya kufundisha na kuweka maadili ya utumishi wa umma vizuri kwa watumishi wake. Na sisi kama waajiriwa wapya katika taasisi hii, basi ni mwendelezo kama nilivyosema hapo awali kwamba tunazidi kupata mafunzo namna bora ya kuishi na kutimiza wajibu wetu katika kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Sasa katika siku ya leo tumeweza kufanya mambo mbalimbali katika semina hii ya siku moja. Kwanza kabisa tumeweza kujifunza kuhusu sheria, taratibu na kanuni mbalimbali za utumishi wa umma. Tumejifunza sheria za kupambana na rushwa. Tumeweza vivyo kupata kiapo cha uadilifu na ahadi yetu ya katika utumishi bora ambao tutakuwa hapa chuoni kwa muda wote mpaka pale ambapo tutastaafu.
Ni namna gani mnakwenda kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi kulingana na kupata mafunzo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ikiwa ni maadili katika kazi?
Kama tunavyojua kwamba sehemu yoyote lazima inaongozwa na sheria na taratibu. Kwa hiyo kupitia semina hii itatoa mwanga na mwelekeo chanya wa namna bora ya kutimiza majukumu yetu, na kama kutakuwa na miongozo mizuri ambayo tumeiweza kuipata siku ya leo, tukaitumia miongozo hiyo katika maisha yetu, basi ni kwa namna moja ama nyingine, basi tutaweza kuboresha sasa utendaji kazi yetu, kwa sababu sheria, taratibu na mienendo itafuatwa, na kama sheria na taratibu na mienendo ikifuatwa, basi utendaji na performance yetu itaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na yale malengo ya chuo chetu ikiwemo tafiti, mafunzo pamoja na shughuli za ugani.
Kisoli ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sayansi ya wanyama, Animal Science, mwaka wa 3, na pia ni katibu wa SUA Anti-Corruption Union kwa upande wa wanafunzi, maana klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa upande wa wanafunzi. Kwa upande wangu, kwa haya mafunzo yanasaidia kiasi kikubwa kushape zile tabia zote za wafanyakazi. Sasa wafanyakazi wanapokuwa wanaajiriwa wapya wanakuwa na changamoto za kimaadili na hawajui taratibu na mienendo na sheria za taasisi husika. Hivyo hizi kukiwa kuna mafunzo kama haya kidogo yanasaidia hata mtu mwenyewe binafsi kujitambua na hizi changamoto.
Labda sasa kwa upande wenu kama.